Ujumbe wa Mwenge wa Uhuru. TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumike kwa usahihi na uwajibikaji. Historia ya shule. Shule hii ya Mpakani ilianzishwa mwaka 2018 kama shule shikizi kutoka shule mama ya Isongole ikiwa na wanafunzi 78 wakiwemo wavulana 35 na wasichana 44. Lengo lilikuwa ni kupunguza msongamano uliokuwepo katika shule mama ya msingi Isongole. Shule hii ilipata usajili mwaka 2019 na kupewa namba EN 17863. Kwa sasa shule ina wanafunzi 330, wavulana wakiwa ni 157 na wasichana ni 173. Shule hii pia ina jumla ya walimu 6, kati yao wanaume wawili na wanawake 4. Lengo la mradi ni kuboresha miundombinu ya kufundishia na kujifunzia. Hali na gharama za mradi. Shule ilipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 12.5 kutoka shule mama ya msingi Isongole, bati 60 sawa na shilingi milioni 1,680,000 kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ajili ya ukamilishaji wa jengo la madarasa mawili na ofisi moja ya walimu lililojengwa kwa nguvu za wananchi wa kijiji cha Isongole ambazo zina thamani ya shilingi milioni 15,146,800. Jumla ya thamani ya mradi wote ni shilingi milioni 29,326,800. Mpaka sasa jengo limefikia 95%. Katika fedha iliyotolewa na serikali hadi sasa imetumika shilingi milioni 6,951,500 na baadaye ni shilingi milioni 5,548,500 na mradi bado unaendelea.
Mwenge unang'ara ung'ari, unameremeta umeremeti. Asanteni Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, naomba nikukaribishe ili tupokee maelekezo yako kutoka kwenye mradi wetu huu wa madarasa mawili na ofisi moja. Karibu Mheshimiwa.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Wanafunzi oye! Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umekuja katika shule hii ya Mpakani ambapo tuna mradi wa madarasa mawili pamoja na ofisi ya walimu. Kwanza tumekagua mradi mpaka ulipofikia kwa sababu bado ujenzi unaendelea, lakini pia tukarudi kwenye nyaraka kuangalia usimamiaji wa mradi huu. Kwanza kabisa tuwapongeze wananchi pamoja na wazazi kwa ujumla kwa kuona umuhimu wa kujenga madarasa haya, kama tulivyosikia kwenye taarifa kwamba tulianza na nguvu zetu wenyewe, kuona umuhimu wa watoto wetu kusoma katika mazingira rafiki, kwa sababu shule ile ya awali walikuwa wanabanana, kwa hiyo tukaona tuongeze shule nyingine ili wanafunzi waweze kupata huduma. Kwa hiyo tukaanza wenyewe, lakini pia tukapata fedha kutoka kwenye shule ile mama kwa ajili ya kuendeleza mradi huu, lakini pia ofisi ya mkoa ilichangia bati kwa ajili ya uwezekaji. Kiujumla tumeona hapa nguvu kubwa iliyotumika ni nguvu ya wananchi. Kwa hiyo tuwapongeze sana kwa kuona umuhimu wa kujenga miundombinu hii ya madarasa ili watoto wetu wasome kwenye mazingira rafiki. Na serikali yetu inatujali tunapoanzisha miundombinu hizi muhimu, basi inatuunga mkono kuhakikisha kwamba tunamalizia miradi yetu kwa ajili ya kutoa huduma. Ujenzi bado unaendelea, na kama tulivyosikia kwenye taarifa kwamba fedha bado zipo, na zaidi kilichobakia hapa ni milango na shughuli nyingine ndogo ndogo ili watoto waanze kuyatumia madarasa haya. Na Mwenge wa Uhuru siku ya leo unaweka jiwe la msingi katika madarasa haya mawili pamoja na ofisi. Tuwashukuru na kuwapongeza sana wananchi kwa kujitoa kwenu kuona umuhimu wa watoto wetu kusoma kwenye mazingira rafiki. Ni matumaini kwamba madarasa haya Yatatunzwa na wanafunzi wetu ili basi yaweze kutumika na wanafunzi walioko sasa na watakao kuja baadaye kwa ajili ya kupata elimu. Na tunaendelea kuwasisitiza tu wananchi tusichoke kuanzisha miradi hasa ya elimu, ya afya na kutoa maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuanzisha miradi ya kuleta maendeleo, kwa sababu maendeleo ya taifa letu yataletwa na sisi wenyewe. Hivyo basi tunaendelea kusisitiza kufanya kazi kwa bidii, tukiendelea kulinda amani ya nchi yetu, umoja, upendo na mshikamano. Hongereni sana, Mwenge wa Uhuru unaweka jiwe la msingi.
Jiwe la msingi la darasa lililojengwa kwa nguvu za wananchi katika shule ya msingi Mpakani iliyowekwa na Luteni Josephine Komba Mbashi, kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2021, tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2021. Mwenge wa Uhuru!
Mwenge oye! Wananchi safi! Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, tunakushukuru sana kwa kutuwekea jiwe la msingi, na sisi tukuahidi pamoja na wananchi wa Isongole na mimi nikiwepo kama jamii ya wanaisongole, katika haya yote uliyozungumza na kutuasa, tuko tayari, tumeshakusikiliza na tumeshayapokea na tutaendelea kuyapokea